Yes, bana, nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umesikia kuwa Benchikha anaonekana kutotaka kuendelea na Saido Ntibazonkiza, au sio? Nafikiri hizi taarifa utakuwa umezijua. Mimi hapa nimetegemea kwa sababu ni kocha ambaye katika timu ambazo amewahi kufundisha toka alipoanza kari yake ya soka mwaka 1999 amekuwa akifanya kazi na vijana. Mara nyingi timu zake wastani wake wa umri ulikuwa ni mdogo, na timu pekee ambao amewahi kufanya kazi ikiwa na wastani mkubwa wa umri ni alipokuwa akifundisha Chabab Ahli Bujibu Arabi ambayo inapatikana katika mji aliozaliwa huko nchini Algeria, Bujibu Arabi, ikiwa ina wastani wa umri wa miaka 29.3, au sio? Sasa ni kwa kifupi, kipindi alichofundisha mwaka 2003, kipindi cha miezi kama minne, aliongoza katika michezo 10, alifanikiwa kushinda mchezo mmoja pekee katika michezo 10 ambayo aliongoza, akitoa sare michezo minne lakini akipoteza michezo mitano. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo timu ilivyokuwa chini yake. Na mchezaji ambaye alikuwa na umri mkubwa zaidi kikosini kwa wakati huu 2003 alikuwa anaitwa Mohamed Reda Haddad ambaye yeye alikuwa na miaka 33 kwa wakati huo. Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo timu ilivyokuwa. Lakini ameshawahi kufanya vizuri pia katika karia yake na timu ambayo amewahi kufanya nayo vizuri kabisa ni Club Africain ambayo inapatikana nchini Tunisia, akiongoza katika michezo 27, akifanikiwa kupoteza michezo miwili pekee dhidi ya Esperance Sportive de Tunis pamoja na US Monastir. Na ukijaribu kuangalia hiyo timu ni kwamba ilikuwa ina wastani wa wachezaji wenye umri wa miaka 25.4. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ilikuwa inategemea vijana. Sasa Benchikha anaanza kupunguza wachezaji ambao wana umri mkubwa akiwemo Saido Ntibazonkiza. Sasa mimi leo Dullah Hassan hapa kama kawaida na kuletea mchezaji ambaye kwa upande wangu nilivyoiangalia Simba Sports Club katika engo sehemu nyingi sana. Nafikiri watu wasidharau kitu tunachokifanya. Hichi tunachokifanya ni kitu kikubwa. Watu wanatakiwa waniunge mkono, especially wana Simba, kwa sababu unafanya kitu kikubwa cha kuweza kushauri mambo mbalimbali ya kiufundi yanayohusiana na Simba, especially kwenye swala zima la usajili kwa kuzingatia matakwa yote ya kiufundi. Sasa nashangaa kuna baadhi ya watu wanabeza, wanaona kama vile sitoi ushauri mzuri, wengine wanaanza kuongea, unajua sijui wewe wachie viongozi na vitu kama hivyo. Mimi kama shabiki wa Simba, kama mwanachama, lakini vile vile kama mtu ambaye naguswa na maendeleo ya klabu, nina wajibu wa kuweza kutoa ushauri. Kwa hiyo naombeni msianze kuleta maneno mengi, au sio? Kwa upande wangu mimi nimeona kuna mchezaji anacheza katika kikosi cha Asante Kotoko, anaitwa Richmond Lamptey. Bwana huyo amezaliwa mwaka 1997 Machi 18 akiwa na miaka 26. Huu ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo wakati mshambuliaji, na ni mchezaji ambaye muda huu tunapozungumza ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha Black Stars kinachoshiriki michuano ya AFCON chini ya kocha Chris Hughton, ambacho kipo kinaendelea na maandalizi yake, au sio? Kwa hiyo nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo ni mchezaji muhimu, na asikudanganye mtu, huyu ndo creative midfielder kwa sasa hivi anayepatikana katika ligi kuu nchini Ghana. Hakuna kiungo anayemkaribia. Kuna Ibrahim Salifu anacheza Hatofak, kuna Omar Manaf ambao hawa wanajaribu tu kumkaribia, lakini yeye yupo katika dunia yake, ni kiungo aliyekamilika. Alianza maisha yake ya soka katika kituo cha kukuza vijana kinaitwa West African Football Academy, WAFA manake, mwaka 2008 alipodumu pale mpaka mwaka 2015 alipopandishwa timu ya wakubwa, manake senior team, na alikuwepo katika kipindi hicho ambacho alidumu pale, alikuwepo katika kikosi cha 2016-17 cha WAFA ambacho kilimaliza nafasi ya pili kwenye GPL, manake Ghana Premier League, ikiwa ni nafasi ya juu zaidi kuwahi kumaliza katika historia ya timu hiyo toka kuanzishwa kwake miaka 24 iliyopita huko. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa aina gani ambaye alipokuwa na sio tu alikuwepo, lakini vile vile alikuwa na msaada mkubwa, kwa sababu katika michezo 26 aliocheza akiwa na msimu huo 2016-17 akisaidia timu hiyo kumaliza nafasi ya pili, alifanikiwa kucheza michezo 26, alifunga bao moja, lakini alitoa pasi za mabao 5, manake alicontribute takriban mabao 6, na performance yake ilikuwa bora sana kiasi kwamba cha kuwavutia timu mbalimbali ambazo zilionyesha nia ya kuweza kumtaka, ikiwemo Asante Kotoko, Medeama, kulikuwa kuna Aduana, lakini waliofanikiwa kumnasa bwana walikuwa ni Inter Allies ambao waliona performance yake hata akiwa kwenye CHAN qualifier mwaka 2018 alicheza na alikuwa na performance nzuri, jambo lilowavutia Inter Allies na kuweza kumnasa sasa dirisha dogo la msimu 2018-19.
Manake walimsajili Januari 25 mwaka 2018. Akiwa pale mwaka wake wa kwanza, manake ule 2018 19 mpaka dirisha la dogo la 2018 19, manake mpaka dirisha dogo la msimu wa 2000, manake wao alisajiliwa msimu wa 2017 18 dirisha dogo, akadumu pale kuanzia dirisha dogo la msimu wa 2017 18 hadi dirisha dogo la msimu wa 2018 19, kipindi cha mwaka mmoja manake, akifanikiwa kucheza michezo 13 na kufanikiwa kufunga bao moja dhidi ya Heart of Oak, lakini vile vile na assist moja, na baadaye akajiunga na klabu ya Salam Zarta ya nchini Lebanoni huko mwaka 2019 hadi mwisho wa msimu wa 2018 19. Baadaye alivyomaliza mkopo wake kule akarejea katika klabu ya Inter Allies msimu wa 2019-20, wakampa na ukapten wa kikosi hicho kutokana na fighting spirit yake, jinsi ambavyo alikuwa anaipambania timu, work rate yake, lakini si hivyo tu, hata ufundi wake uwanjani, kwa sababu huyu ni miongoni mwa wachezaji wenye ufundi mkubwa, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Ni mchezaji wa aina hiyo, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, uwezo wa kupenetrate, kutawala eneo la midfield kutokana na pasi zake fupi fupi, dribbling yake ni ya kiwango kikubwa sana. Ikapelekea basi wakaweza kumpa ukapteni huo msimu 2019-20, na msimu 2020-21 alicheza katika michezo 30 ya Inter Allies akifanikiwa kufunga mabao matatu na assist mbili, manake alicontribute mabao matano. Lakini hakuishia hapo, aliweza kuchukua tuzo za nyota wa mchezo katika michezo minne, manake nyota wa mchezo katika michezo minne kati ya michezo 30 aliyoshuka dimbani. Alikuwa na performance nzuri mno. Of course nikikutajia takwimu zake unaweza ukashangaa, lakini ukijaribu kuangalia the way anavyo operate kwenye eneo la midfield utaelewa ni jinsi gani jamaa alivyokuwa ana kipaji kikubwa, na mpaka sasa hivi yupo katika kikosi cha Asante Kotoko, na alishawahi kukumbwa na balaa of course katika msimu wa 2000, baada ya kumalizika msimu wa 2020-21 aliwahi kufungiwa kwa muda wa miezi 30 ambao ni kama miaka miwili na nusu kutokana na mambo yanayohusiana na upangaji wa matokeo, na ilikuwa ni katika mchezo dhidi ya Ashanti Gold dhidi ya Inter Allies. Mchezo ulimalizika kwa Ashanti Gold kuondoka na ushindi wa mabao 7-0. Lakini cha kuchekesha ni kwamba katika mchezo huo kuna nyota wa Inter Allies ajulikanaye kama Hashim Musa, yeye aliweza kufunga mabao mawili, kajifunga maana kwa maksudi, na baada ya uchunguzi kufanyika, alipoitwa kwa ajili ya mahojiano alikiri kwamba kweli mimi nimejifunga, na sababu za kujifunga ni kutokana na mambo ya betting kuna inaonekana kuna mambo ya mkeka mwenyewe alikuwa anataka yaweze kutiki. Kwa hiyo baada ya kukutwa na hatia alifungwa miezi 6, pamoja na kwamba alijifunga na alikiri. Lakini huyu Richmond Lamptey ambaye yeye hakuhusika, na cha kushangaza ni kwamba hakuwa na viashiria vyovyote vya kupanga matokeo, walimfungia miaka miwili na nusu. Lakini baadaye kesi iliweza kwenda CAS, na mwaka jana mwezi Machi CAS walitoa majibu kwamba jamaa hana hatia, na iliwalazimu shirikisho la soka nchini Ghana pamoja na kamati yake ya nidhamu kuweza kumlipa US dollar manake 3444 ambao ni kama milioni 8.6 hivi za Kitanzania kwa ajili ya kukompensate kutokana na kumchafulia jina, lakini kwa usumbufu ambao ulijitokeza. Kwa hiyo pia nikukumbushe ni mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Asante Kotoko ambacho kilitoa ubingwa baada ya miaka 9 kupita, manake walitoa ubingwa wa mwisho 2013-14 kabla ya mwaka 2021-22 kutoa ubingwa mwingine na kuvunja kile kikomo cha miaka 9 bila ubingwa. Yeye alikuwa key factor, umenielewa? Yeye alikuwa key factor akiwemo na Ibrahim Imoro pamoja na Frank Mbela Ituga, walikuwa ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kunini, pamoja na Fabio Gama, huyu nyota ambaye ni Brazil. Kwa hiyo ni wachezaji ambao pia walikuwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande wangu nilivyomwangalia anaweza kuja kufit. Na kwa muda huu tunavyoongea yupo katika kambi ya timu ya taifa ambayo inacheza michuano ya AFCON, lakini vile vile ni mchezaji ambaye kwenye GPL, manake Ghana Premier League, ndo anaongoza kwa pasi za mabao akiwa na pasi 5 za mabao katika michezo 12 aliyoshuka dimbani, na ni mchezaji ambaye anaaminika ndo mwenye kipaji kikubwa zaidi katika eneo la kiungo kuliko mchezaji yoyote ambaye kwa sasa anacheza katika ligi kuu nchini Ghana. Au sio? Ni mchezaji wa aina gani? Kama nilivyotoka kumuelezea kiufundi, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi akiwa na wastani wa pasi completion, maana pasi zilizokamilika kwa asilimia 80.63. Nafikiri nimejaribu kukuwekea kwenye grafu hapo jinsi ambavyo anaweza ni mchezaji ambaye anaweza kutawala eneo la mwisho la mpinzani, maana Kutawala final third ya timu pinzani akiwa na wastani wa kupiga pasi 2.35 katika penalty area. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga sana, sio mchezaji ambaye anapenda sana kupiga back pass, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi za kwenda mbele, manake wastani wake kwa asilimia ni 37 za pasi za mbele, na si mchezaji ambaye anapenda kubutua butua, ni mchezaji mwenye utulivu. Ukimpa pasi anabadilishana na wenzake katika maeneo finyu, pasi fupi fupi kwenda mbele, akiwa na wastani mdogo mno wa kupiga pasi za mbele kama unavyoona kwenye graph hapo, lakini ni mzuri sana wa kupiga pasi maeneo ya juu. Lakini hata defensively, kwa sababu ukijaribu kuangalia mchezaji ili kama mchezaji mmoja ambaye anakuwa hana msaada pindi timu haina mpira, inaweza ika affect structure nzima ya timu katika kiuchezaji. Nakupa ukijaribu kuangalia hapo kwenye defensive actions, ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo wa kugombania mipira kwa asilimia 6.47 wakati wa kujilinda na kufanikiwa, au sio? Manake hiyo anaita defensive duels kama unavyoweza kuona kwenye grafu hapo nilokuwekea. Lakini unaona jinsi gani ambavyo ana work rate kubwa hasa pindi ambapo timu haina mpira, ambalo ndio tatizo kubwa sana ambalo Simba linawakabili pindi ambapo timu pinzani inamiliki. Simba inakuwa ni ngumu sana kuweza kurecover ule mpira na ku retain possession. Nafikiri ni jambo ambalo nimelizingatia na ndio maana nimeweza kumpendekeza huyu mchezaji. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kupiga. Nafikiri wastani wa kupiga ni 1.35 kama inavyoonyeshwa hapo, lakini nikukumbushe shuti lake dhidi ya Heart of Oak la yadi 40. Jamaa alipiga shuti yadi 40 mwaka 2020 katika mchezo dhidi ya Heart of Oak. Ili shuti ndo lilimpa jina bana, na vilabu mbalimbali ndo vikaanza kumzingatia huyu bwana na kutaka kumsajili, au sio? Ile shuti ndo liliwapa ushindi wa kwanza wa msimu katika kikosi cha Inter Allies. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo jamaa amecomplete. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutawala eneo la mwisho, kupiga mashuti, lakini vile vile dribbling ability yake ni kubwa. Nafikiri unaona hapo ana wastani mkubwa tu na mzuri wa kukokota mipira. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hasa jamaa alivyokuwa na msaada pindi ambapo atasajiliwa. Nafikiri ni mchezaji ambaye anaweza kufit kwenye falsafa za Simba kulingana na work rate yake, lakini anaweza kufit kwenye system za Benchikha kutokana na jinsi ambavyo anajituma, the way anavyojua ufundi wake, unyumbulifu, na kama nilivyotoka kukuelezea hapo, ni mchezaji ambaye yeye pamoja na Jonathan Sowah wawili tu kutoka kwenye local league kuitwa kwenye kikosi cha Black Stars ambacho kinashiriki michuano ya AFCON. Nafikiri unaweza ukajua umuhimu wake, au sio? Mimi naitwa Dullah Hassan, tukutane kwenye video zijazo. Nipende kukukumbusha kama bado wewe huja subscribe, hakikisha una subscribe hapo na kutana na alama ya kengele hapo, ili hizi notification ninapoposti ziweze kukufikia na uweze kuview madini haya ambayo nimekuletea, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.